Chidi, tumalizie na hili. Ulitoa wimbo kabla ya Blood, ilikuwepo Commando. Umecheza kama boxer na nini. Nataka nikuulize vitu viwili. Wewe ni brother wa wengi na kile ambacho nakisema kina mata sana. Nikuulize matukio mawili makubwa ambayo yametokea na yakihusisha wimbo Commando, lakini yanahusisha watu wengine. Nianze na hivi karibuni, unafuatilia ndondi?
Yeah, nilikuwa kwenye pambano ya ndondi pia ya Mwakinyo.
Okay. Kuna hii issue ya Mwakinyo na Twaha Kiduku wa Morogoro. Umeifuatilia kama vile kama lakini mshamuona Mwakinyo, lakini na Mwakinyo ushamuona, Twaha ushamuona nani yake?
No, naisikia tu mtaani watu wanaongea hapa. Mwakinyo nishamuona. Ya, ni mtu alinionyesha.
Okay.
Na kutwaa na mwingine nani mshikaji wangu ni Black yule rafiki yake apigana na Twaha.
Nani
Nani anaitwa? Billy Blanks mimi namuitaga yule.
Mbabe, Dullah Mbabe.
Yule Kifaransa na Billy Blanks, unamkumbuka Billy Blanks yule?
Yeah. So kuna hiyo issue mtandaoni. Umesema kuhusu Twaha na mchallenge Mwakinyo.
Issue what? The issue is kwamba
Twaha na mchallenge Mwakinyo wa upande kwenye stage.
What's the challenge? Yeah.
Yes. Unadhani ni waingie nani ulingoni wapambane wazichape, lakini Twaha hataki, lakini Mwakinyo hataki, anasema ameacha kupigana na Watanzania, yeye analenga mbele zaidi.
What's the challenge? Anasema nini? Oh yeah, you know. Oh yeah. Makamua kuona anaimba kuliko Dully Sykes, hiyo ni lazima, lakini saa zingine ni kwamba mpaka tuwe na mic na Makamua afanye na Dully Sykes afanye.
Okay.
Lakini kusema kwamba mtu fulani na challenge, hiyo ni kawaida. Ni kama mimi sasa hivi watu wapo wasanii ambao wanani challenge tena kabisa kwa maneno mengi na maneno anayo, lakini unamwangalia unaona kabisa kwamba wewe bwana, wewe mkaa chini, tafuta gazeti usome, mwenda wazimu wewe.
Yeah.
Umeona sijui unatamba kwa sababu mdomo upo au utakuja nitakushona au uje nikupasue tumboni hapo tuone utatamba hivyo. Lakini inaruhusiwa na imo.
Okay. Mm.
Yes, kwa sababu ukiwa unajiona una step lazima useme kwamba mimi Skyna niwezi.
Yeah.
Mimi nataka mtumbini na Skyna.
Mm.
Iko hivyo yani, hasa kwenye tulumbi, umeona bwana, yani kwamba mimi nataka na Skyna ili nimchape Skyna, kwa sababu mfano mimi mwaka 2007 ndo nimeshinda tuzo yangu ya kwanza ya msanii bora wa hip hop.
Mm. Yeah.
Walikuwa kwenye nominee kina Mangwea, Joh Makini, nakumbuka yule bwana mdogo Mansuri, mimi na nani sijui.
Okay.
Then nikashinda.
Mm.
Baada ya hapo nikakua kile kina Professor J wale, mbona Professor J yupo nini au wale kina Professor J washiriki nini wale, na next akawepo Professor J, AY na Mwana FA,
Yeah. Mm-hmm.
Na Albert Mangwair, nikashinda.
Okay.
Sasa pale ndo sasa nikaota mabawa kwamba oh yes. Yes, umeelewa? Kwa hiyo niko naitaka ile kwamba na wale wawemo.
Yeah.
Yeah, wale, hii niko naitaka ile.
Yeah.
Na kweli nikashinda.
Sure.
Then mwaka unaofuata pia nikashinda tena. Alafu mwaka unaofuata nikashinda tena. Kwa nini sikwambie ni mimi bora?
Yeah.
Nini maana anajitamba? Anapenda kujitamba, anapenda sifa. Wewe unapenda wewe upendi sifa, upendi au? Napenda sifa na tuzo 5 mimi katika mziki na albamu 2.
Yeah, it's a hip hop.
Na albamu 2 kwa Muhindi.
Yeah, man. Yeah.
Albamu 2, albamu yangu ya kwanza nyimbo 18, albamu ya pili nyimbo 18. Hivi unalielewa hilo?
Si mchezo. Si mchezo.
Albamu yangu ya kwanza ina nyimbo 18, albamu yangu ya pili ina nyimbo 18, Chid Beenz, na nina tuzo 5.
Yeah. Okay.
Hazina mpango. Sasa ulizitoa gaza nini enzi hizo? Enzi wazitoa wewe uko na mpango kwa sababu ukwepo. Acha hivyo bwana. Umeelewa sijui? Kwa hiyo ku challenge imo.
Okay. Yeah.
Ku challenge imo.
Imo.
Yule Kiduku yani humble.
Yeah, very humble.
Yeah, mimi ndio hicho naweza kusema.
Yeah.
Mwakinyo father.
Yeah.
Ni kumpa father. Lakini pia na yeye pia yuko style hiyo, hayuko mtu. Unajua mtu mwingine unamuona yani situation ukisema AY jana tumekutana naye kanitukana kichizi, unajua mtu atajiuliza kwanza, alikuwa kalewa nini? Hayuko sikia baba jana chini kanitukana kichizi, ndio zake hizo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kuchallenge imo.
Yeah. Kwa hiyo Mwakinyo inabidi apokee hiyo challenge.
Inabidi apokee na yule Mwakinyo inabidi.
Absolutely.
Naona sasa kwa ameweza kufanya boxing imekuwa Mwakinyo.
Yeah. Ameleta raha fulani.
Unajua mara moja unajua ile Rashidi Matumla nini sasa imepotea ile Rashidi Matumla kusema kutajwa wale mabondia wale Matumla nini Mbwana nini ile haipo ile.
Ni kidogo. Yeah. Haipo, yeah.
Iko Mwakinyo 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 Mwakinyo.
Okay.
Sasa ashikilie hiyo ufadha Na afanye sana mazoezi.
Mm. Yeah. Okay.
Kama alikuwa kashafanikiwa kidogo, labda alianza kucheza ama starehe ama nini, agutuke kusema sasa kwamba nao mabondia kama wane watano.
Yeah.
Kwa hiyo mimi ngoja kwanza niende likizo kuhusu mieusho, nifanye mazoezi kichizi miaka hii miwili mitatu minne, nicheze alafu nishinde kichizi.
Mm. Yeah. Yeah.
Baada ya miaka mitatu minne mingapi utaendelea tena na tukula twiga kama kawaida. Umeelewa sijui, lakini sasa hivi inabidi asituke.
Yeah.
Kwa sababu mwanzo nilikuwa tunasikia Mwakinyo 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 Mwakinyo, ghafla kuna Mwakinyo si Kiduku, kuna nani wametokea na yule Billy Blanks.
Okay.
Billy Blanks mwanangu yule.
Dola Mbabe noma sana.
Sema sasa Billy Blanks anaonekana ana Billy Blanks sana.
Okay.
Mwanangu Dula Mbabe bwana, lazima anisikilize bwana, namwambia mwanae mwana naye afanye sana mazoezi Dula, afu achukulie sport.
Yeah.
Yani Dula sehemu chache sana anachukulia sport, unajua.
Oh.
Sijawahi kukaa naye sana, lakini namuona anachukulia sport sehemu ndogo sana. Na kadri muda unavyozidi kwenda ndo anavyozidi kuchukulia kidogo sport.
Yeah, okay.
Ila mentality yake pia inamleta kwenye boxing. Sijui kama unaelewa ninachokisema.
Okay. Uh-huh.
Sasa kumvaisha kofia ambayo haimtoshi, umeelewa sijui.
Oh yeah.
Lakini akikaa vizuri na nini, ana muonekano na nini na nini, unajua. Saa zingine unajua muonekano una mata. Unaweza kuwa unafanya kitu vizuri sana, lakini muonekano pia unakunyima wewe kuonekana.
Yeah. Mm-hmm.
Yeah, yani Malo anaimba sana, lakini Malo anaweza kutokea kijomba jomba hivi, mtu akahisi kama umeelewa sijui, yani mtu akaona ile pipi move up the way, akasema Barnaba ndo kaimba. Yeah, huyu kijana umeona alichanganya, no umechanganya. Huyu anaanza kwake zingine. Ile ya pipi sio huyu. Ile pipi.
Kwa sababu ya muonekano hiyo unamata.
Muonekano.
Yeah.
Muonekano una mata.
Sawa sawa.
Na kuna mtu analazimisha muonekano.
Eh.
Wewe ushakutana nani katika moja na mbili zake nani yule nani?
Nani?
Nani barida bwana. Hayupo bwana.
Eh. Hatari.
Ya kuforce pia imo.
Oh yeah.
Ya ndio point yangu.
Paki eleweke. Sawa. Nikwambia na maswali mawili kuhusiana na track ya Commando. Commando ni neno limetumika sana hivi karibuni. Baada ya mdogo wako Harmonize, najua mmewahi kutokea kukutana na vitu vingi vya hapa na pale.
Tuko vizuri sana Harmonize. Tuko vizuri sana.
Mkoje sasa hivi? Mko sawa?
Hatuna maneno na hatujawahi kuwa na maneno.
Okay.
Ile nilimwambia tu ukweli kwamba Harmonize ulikuwa Uingereza, inatakiwa unipigie simu mimi.
Yeah.
Uingereza line inapatikana. Actually mimi mwanamke wangu yupo Uingereza.
Yeah.
Na naongea naye ukuta siku. Kwa hiyo inatakiwa unipige tu brother, na show yangu nahitaji.
Okay.
Sio mtume sijui ni manager yako na nani sijui Chikumbile sijui anicheki mimi, umeelewa sijui. Na kati mimi nategemea unicheki wewe ili mimi nikupige kirungu kinene.
Yeah.
Kwa sababu naona mashamsham ma Instagram manini manini, najua unazo. Sasa napokuja kusikia bwana brother sema nini, hatuna hela kivile, sema tunakupoza hapa kama 200, naona Harmonize huyo.
Okay.
Bwana wana kumbili kumbili nyingi afu tunakupoza kama 200 una Kwa hiyo unaweza ukataka kuonesha tukio fulani, nimemfanyia mtu huyu mlemavu si nani hivi, alafu eti Chidi ukampa laki.
Eh. Okay. Eh. Mm.
Onesha watu kwa Chidi. Brother nimemuita nipige show hapa, nimemcheka milioni 10 hivi.
Eh. Mm, kweli.
Nimefanya hata Wasafi show.
Mm.
Sijaomba, ndio maana hamna ugomvi wote. Nimesikia Chidi baada ya kuimba ile show lile wamempandisha kama kijerajera nini, akadai akasema Wasafi wampe gari.
Mm.
Alikuja kwa mguu naondoka zangu kwa mguu. It's you kuona da Chidi hapa, da nifanye hivi au nikifanya hivi anaenda kuvuta unga.
Mm. Yeah. Yeah. Oh.
Wewe sema utaki bwana.
Mm.
Vipi bwana? Yaani ukinifanyia hivi nitaenda kutumia, nitauza na nini?
Mm.
Wewe unajua mimi sina vitu, sina magari za nini, vipi bwana?
Yeah.
Utaki sema au una. Umeelewa? Kwa hiyo no makichi.
Kwa hiyo na Harmonize mko hivyo. Back kwa swali langu. Kwenye wananchi Yanga ile tukio aliingia kama komando. Ulimcheki bwana mdogo?
Niliona nilikuwa natoka Dodoma kwenye show ya campaign by the way.
Ulionaje? Eh. Okay. Eh, yeah.
Niliona.
Eh, yeah. Ulipata tafsiri gani? Maana wanasema ku dare devil ni sio kitu rahisi. Kama kakake una
No.
eh?
This hawa vijana wana tayari wameshaondoka siku hizi, washapata akili ya kutokuamini tena, maana kutokuamini.
Eh?
No, they don't hawaogopi kabisa watu.
Eh?
Sasa hivi no, sasa hivi hawaogopi vijana. That devil what? What?
Eh?
They don't scare anymore.
Eh.
They do a lot. They need the cake. They want a cake now.
Eh.
Yeah, wakiambiwa bwana chukua hichi kitambaa kizungushe zungushe kitumbukize mdomoni, kikiloa kichukue kitumbukize kwenye mfukoni, wanatumbukiza wanafanya. Ndio maana unaona vijana, watu na vijana wana pesa kubwa sana.
Yeah.
Vijana show zote wao, mipango wao hawaogopi tena. This is Harmonize what. Now they don't scare. Uchawi umebaki mitaani tu.
Huku siku hizi watu wanadili kabisa na mjomba na wana namba yake hadi ya simu bwana. Wanaweza kumpigia hizi. Bwana kesho niko nahitaji ile dili nipige zile bilioni 10. Sasa sipata, ambaye ya nifanyeje?
Eh.
Chukua tu mchanga chomeka na manini nyosha fanya hivi fulamba ndio mpike ndio fanya wanafanya.
Okay.
You understand?
Yeah.
So ogopi.
Yeah.
Haogopi anymore. Watoto wamekuona unasema nini?
Eh?
Aya. Nachoweza kuambia wadogo zangu, kama wanaambia ni mshauri kama mdogo wangu,
Mm. Yeah, kabisa.
hata mimi nilikuwa na maisha hayo. Uongo?
Kweli.
Natembea na magari 20, sasa ni uongo?
Kweli.
Na kama hoteli ni nini uongo?
Yeah, kabisa.
Nachapa napiga mademu wakali ni nini uongo?
Kweli.
Na kwenye mabango ni uongo?
Kweli.
Navaa masuti nini every day nini laba kali mabuti uongo?
Kweli.
Lakini pale kuna mtu ambaye alimpenda yule Chid Beenz uliyemtengeneza.
Mm.
Ana claim yeye ndo anampa shining nini whatever whatever yule Chid Beenz.
Mm.
If wewe akili yako isipoenda sawa, unakuja na kuaminisha yule kama ni yeye. Kwa hiyo anakuonyesha haya macheni manini Chidi magari matatu matatu madebo kali mimi.
Ehe.
Baadaye ukiona kuna vitu unavyovifanya haviendani na imani yako, rudi.
Eh.
Kaa sawa.
Okay.
Ukiona unahitaji, unaona uko sawa tu, nenda.
Mm.
Usistuck katikati. Wengi wanaostuck katikati unasikia tu kesho tu nani yule bwana wewe unamzika bwana. Wewe kwa sababu hamna utani tena.
Mm.
Hamna utani tena. Hamna masiara tena. Hamna uchawi tena. Hakuna tena. Na hakuna kuchanganya.
Yeah.
Siku moja niko Wasafi ofisini.
Okay.
Ndugu wangu ananiambia, brother, sometime mambo ya kuamini amini vitu na nini nini sio mambo.
Mm.
Nikapenda, yeah. Nasibu ananiambia, serious, sio mambo kuamini amini, mimi siamini hizo.
Okay. Yeah.
Mimi brother, mimi najisikia mimi niko mimi nanyosha, mimi nanyosha, mimi yes. Kwa mtu ananiambia Alikiba mdogo wako, umewahi kumuona na saa na pete na cheni nikajilamba, nikamwambia sijawahi.
Mm.
Namtafuta picha ukipata mimi nakupa milioni. Nikamwambia no, acha hiyo, ukipata milioni nipe tajiwe leo na kuna nini? Nikamwambia hamna picha kama hizo. Nikamwambia yeah, interest ya mtu maybe. Nikamwambia no Chidi, kuna design fulani hivi iko hivyo.
Mm.
Kuna mwingine yeye anafanya hivi, anafanya. Kwa hiyo chochote msanii yoyote anaamini anafanya chochote kile, if it's for good, for good.
Mm. Yeah. Yeah.
Unaona unafanya vitu ambavyo hujawahi kujua ama unafanyishwa, acha. Unaona ukifanya ndio unaenda sawa, fanya. Yaani nao man, watu hawaogopi. Watu hawaogopi sasa hivi China wewe. Sasa hivi watu wanafanya matukio.
I see.
Uogope mwenyewe hilo jibu au watu hawaogopi.
Watu hawaogopi. Kwa sababu tunaona.
Sijui hiyo ya Harmonize. Kwa hiyo kuanguka ndio watu wanasema nini?
Eh.
Kwa hiyo wanasema nini yani kama Harmonize kaanguka Rajabuze. Mimi wakati naingia show Dodoma Rajabu, by the way, nilimwambia watu wangu wawili kama nimependa ile. Alikuja akanisalimia, alichuchumaa chini, akanikumbatia mguu wangu.
Okay. Mm. Hiyo juzi.
Yeah, for real. Yeah, for real.
Okay.
Chumaa kabisa chini akanikumbatia. Niambia brother Chuma, respect kwako.
Eh.
Trying to be real here.
Yeah.
Nitoka nimeenda kukaa na my sister zangu akina Lecho nani Lina nani nani na hisi ninavyosema hivyo akiangalia wanakumbuka.
Yeah.
Wopa nani nani mimi nikajua katikati nasema na masista zangu nije kukaa na madada zangu hapa niongee.
Okay.
Lakini niuliza, nikamwambia what's that?
Mm.
Akaniambia respect Chidi.
Mm.
Recho alikuwa pale, anambia, hey, respect brother. Kila Lina, heshima, hakuheshimu.
Mm.
I was like, okay. Sidhani kama ameact.
Mm.
Una haja gani Rajabu? Una pesa unazo, mambo unazo, vitu unazo, una act kumuona Chidi, kumkumbatia, kumshika mguu.
Yeah.
So haja act. Nime respect ile.
Yeah, it's real.
It's real.
Yeah.
Real sio lazima mtu akufanyie kitu ndo upende uone.
Mm. Yeah.
Real mtu anaweza akafanya kitu sehemu wewe usione. Sio, umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo imani inatuchanganya sana sasa hivi. Ina imani. Mimi nimewahi kuwa jela kipindi kile niko jela.
Yeah.
Kuna siku jamaa walikuwa wananiita, sema bwana Chidi, jamaa wanakuita, wanasema naomba ukae na wewe. Nilienda kukaa na wale washikaji. Jamaa tu alitokea kama brother Chidi, naomba nikuulize.
Mm.
Kabla niulize. Watu wanadai brother Chidi unapata sana misukosuko, umeteswa nini nini design, kuna nani kama mjomba anakutesa yani kwa sababu hutaki kuwa mjomba.
Yeah.
Kabla the way tabu zimenizidia Kuna muda nawazaga hiyo kwamba sitaki kwa mjomba na mjomba ananitesa.
Yeah.
But sina noma na mjomba. Mimi namaanisha inawezekana nimewahi kuwa katika dunia ya mjomba without kujua. Kila mtu amefanya. Lazima kuna maisha aliwahi kupitia yaliendeshwa kidesign yoyote ile, naye akaendeshwa kidesign yoyote ile.
Okay.
Ndio maana gari zuri kichizi, lakini mpaka uliendeshe pia. Umeelewa? Kwa hivyo kama nilikuja nikagutuka ama nimegutushwa, that means kuna maana ya mikugutuka ama kugutushwa. Umeelewa?
Yeah.
So yeah, kama ananipa misukosuko, ananijaribu aone huyu kweli yuko upande wa huku ama upande wa huku. Umeelewa sijui?
Yeah.
Kwa hiyo naweza nikasema hicho tu kwa shauri wadogo zangu. Sijui ninavyoviongea hivi kama sijui vinaeleweka, sijui ndio vile ninavyoonekana. Jamaa anaongea tu, jamaa anaongea jibu moja, jibu lake vitu lake nani haeleweki.
Vinaeleweka mwanangu.
Vinaeleweka? Yeah, kwa sababu wewe unasema kama kichwa chako ikiwa GB 3 utaelewa GB 3.
Vinaeleweka vizuri sana.
Lakini kichwa chako ikiwa GB terabytes sijui ngapi ngapi utaelewa, umeelewa?
Okay. Kwa terabyte utaelewa hiyo hiyo.
Yeah, so stiki kwa kile unachoamini.
Kabisa kabisa. Okay.
Usichanganye. Usiende kwenye show ukajaza watu wamejaa bonge la show, wamejaa kinoma, watu wanafanya mambo yao kitu gani, watu wamesababisha mtoto gani katoroka karuka ukuta kaja kakutane, alafu baadaye kesho uenda kanisani, baba yangu liye mbinguni, we anaambia kichani nini leo niache kata wiki mbili njoo. Au bwana.
Okay.
Lakini sio nielewa nichosema.
Nakuelewa vizuri sana.
Wao wanasababisha watu watoroka mageto. Wewe ndio umesababisha. Alafu kesho unakuja wewe babangu liye mbinguni jina lako ni baba. No. Umeelewa sijui? Kule kule huku huku usimtanie.
Inakuwa kama unafiki fulani.
Usitanie.
Yeah.
Sasa nifanye unafiki kwa Chid Beenz.
Lakini sio kwake huyo.
Ukutane naye, umsalimia naye, umpende, wimbo wake usiuposti baridi tu, usiui mpaka kuombe, sawa, usitanie huko.
Yeah.
Naomba wadogo zangu mmeniambia, naambia nimepita huko, umesikia?
Yeah. Sure, sure.
Sikia nimepita huko. Siongei kama mvuke kwa sababu ya mic au ya kamera.
Okay.
Mimi sitafuti sifa. Sifa tayari ninazo. Mimi nikitoka nje naitwa Chid Beenz.
Kabisa.
Kiendesha gari barabarani watu wakinichungulia wanaita Chid Beenz.
Yeah.
Kwa hiyo sitafuti sifa anymore. Mimi tayari sifa ninazo. Umeelewa? Nachowaambia nimepita huko. Una stiki kwa kile unachoamini.
Yeah.
Na huku upande huku ambao sisi ndo tupo, anatoa kidogo kidogo. Kidogo kidogo akuone kwamba wewe bwana huwezi kunisaliti wewe. Tena mimi nakupa huku nitoa kidogo kidogo. Kama imani yako nakukaza kidogo kidogo tu. Chid Beenz kidogo kidogo.
Yeah.
Show utafunika. Huku utajaza lakini kidogo kidogo. Miaka nyingi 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 kupo kule. Kagonge mlango ingia. Si umeelewa?
Yeah.
So watu wawe makini sana kuhusu imani. Kuhusu imani watu wasete masiara.
Kabisa.
Kwa sababu muziki ni kazi ambayo lazima ucheze na imani. Yeah, ni kazi mbaya duniani kuliko kazi yoyote. Muziki. Rais Magufuli anaomba sisi tukafanye nini kwenye kampeni?
What?
Tukaimbe, tukaburudishe.
Yeah, burudishe hiyo.
Yeye akichoka asikiza nini?
Yeah, mziki.
Engineer akichoka asikiza nini?
Mziki.
Mchezaji.
Mziki. Yani ni like mziki every time.
Wewe. So nahisi mimi naotaje?
Yeah. Maana noma.
Ndoto zangu.
Sijui wewe unaotaje.
Muziki kitu kizito sana.
Yeah. Okay.
Watu hawaambii ukweli. Soon nimechukua account zangu sasa hivi niko nazo, YouTube account yangu Chid Beenz. Instagram yangu ni official Chid Beenz. Zimefunguliwa nyingi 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 kama nilivyokuambia.
Nyingi sana, yeah.
Mtu anayejua hii account ya Chidi nimefungua mimi na mimi Juma, futa tafadhali.
Yeah, okay.
Ni nipate japo nao kuzungumza na watu wangu. Soon nataka nianzishe darasa naitwa.
Uh-huh.
Si watu watanisupport.
Okay, likoje hilo?
Nitakuwa natoa tu dawa. Yaani ni dawa kwa wasanii, kwa mashabiki.
Okay.
Ipungue ile mashabiki lazima waongee hivi kwa sababu hao wanawashabikia weusi, kwa hiyo lazima wamkandie sijui Jmo, basi wao wamkandie.
Yeah. Yeah.
Tuende tu mashabiki wawe mashabiki, love iwe love, mziki mzuri uwe mziki mzuri, maisha yawe maisha. Yaani mimi nitajaribu kukaa katikati kulishalize kidogo.
Yeah. Kabisa.
Watu tusipotee sana. Watu tunapoteana sana.
Yeah.
Watu wanatafuta hela mpaka wanapoteana sana. Tusipoteane sana. Kwa hivyo ili tusijazane kwenye msiba na harusi peke yake, tujazane kwingi kwingi. Kwa kitu nataka nikianzishe.
Okay.
Yani niko mbioni kufungua hizi vitu ndio naelekezwa nao.
Yeah.
Nakaa pia na mama pia amenishauri hivyo pia na yeye. Sema mwanzisha kitu wewe unaongea na watu wako. Hizi vitu naongeaga inaonekana una vitu vingi unaviongeaga watu wengine wanaona kama kelele tu, umeona.
Tafutie sehemu viongee kama shule hiyo.
Kwa hiyo bora tafuta sehemu unatoa kama shule, anayehitaji anayekuelewa ataenda kwenye akaunti yako aangalie pale ajifunze.
Kweli. Ataelewa.
Asiyehitaji atasema sitaki huyu, ataenda kwa msanii mwingine.
Idea kali. Can't wait hiyo kuanza kuiona.
Nataka nianzishe soon na soon, na ikibidi nahisi nitakuja hapa hapa, nitapenda nikizindua hapa kwa sababu ndio nimeiongea I think.
Oh yeah, karibu, karibu, karibu. Anytime mwanangu.
Nahisi kwa nitakuja tuizindue tuoneshe na nini, watu waweza kuingia online na nini na nini, tunaongea, itakuwa free, darasa fulani huru, mtu anaweza kuuliza swali lolote kwa mtu yoyote.
Yeah, ikoje na nini? Sawa sawa.
So mtu hataki niandikia swali kwa Sky, najua babu nakupigia Sky na bwana, kwa mtu kana dai alisoma na wewe siku na demu wake gani alikuwa gada pengo hapa zuri kwa naye, bado uko naye?
Aha. Oh yeah.
Je, bado uko naye? Na kuvutia Sky na kuna mwana mmoja ulisoma naye si wapi wapi wapi. Mwana mmoja alikuwa achani nywele afu huku nyuma anachana.
Unamkumbuka?
Unamkumbuka? Adai kuna demu mmoja alikuwa na pengo hivi hapa eti je, uko naye?
Oh yeah.
Unaanza hapo chini, sikiliza mshikaji wangu, mambo yangu ya shule mimi. Sky na relax. Je, uko naye?
I say, sawa, naisubiria kwa hamu, lakini cha msingi ni kwamba Chid Beenz ana ngoma yake mpya inaitwa Blood.
Peace man.
Mwanzoni kama umetazama interview kuanzia mwanzo tumeizungumzia na umeelewa mashairi yaliyopo. Nadhani hilo ni nimegeuka kuwa rap genius kwa muda mfupi hapa. Chid, asante sana mwanangu. Kila napokutana na wewe ni mizuka tu.
Thanks very much.
Au sio?
Na enjoy na furahi sana.
Yeah man, yeah man. Bila shaka nayo pia umeenjoy.
Ilikuwa tuchelewe, nikamwambia MP, unajua tulikuwa tuko Naomi. Yaani mimi unajua nimewahi mapema sana siku leo.
Okay.
Nimeingia ardhi yako hii lisali moja nyuma. Lakini nikasema ngapi bwana tumewahi sana.
Ah.
Hem tuchiki kwa Omari pale tucheki.
Uh-huh.
Naona sikia atanishtua shtua mida hii.
Yeah, man.
Nikategemea bwana Benzi na ndo uko je ndio wale check nikasema ama tuwahi. Tulikuwa tuko mbali, tuko studio kwa Omi hapo.
Okay.
Tuna studio yetu by the way, hapo ndo naporekodi mimi ngoma zangu. Narekodi vitu vingi, nafanya project nyingi.
Oh yeah.
Na tumetoa offer, Omi aliyokuniambia na bado iko offer madem.
Okay.
Dem yoyote anajihisi yeye anachana, anaimba vizuri.
Anaichana lakini. Oh, okay, dem tu.
Kwa sababu saa zingine mnakaa studio hamna kazi, unatamani ungekuwa kama vile La Familia unaandikiwa kina Chiku na kina nani.
Yeah.
Kwa hiyo unatafuta hao mabinti ambao wakali. Anitafuta mimi.
Okay.
Mimi nitakusikiliza tu.
Oh.
Bora uwe binti. Na nitahakikisha, maana siku hizi lazima uhakikishe. Kwa hiyo kwa mabinti wanicheki mimi, wanaweza wanitafuta kwenye account zangu huko kwenye Instagram, nimesema official Chid Beenz, Sky utawekea watu na Chidi Benz na nini.
I mean, nitaweka kwenye description hapo. Yeah, wataiona.
Thanks very much by the way.
Au sio?
Thanks very much, na naomba watu wachukulie mazungumzo kama vile tulivyofanya.
Absolutely.
Mazungumzo wasichukulie pale anajitamba, pale anajisifia, pale sasa tukana.
Yeah, man.
By the way, siwezi kutukana kwenye interview.
Yeah, man.
Na kurespect sana Sky, na kwa sababu mbali ya yote ni kwamba time yako pia hii.
Yeah, man. Yeah.
Yeah, kwa hiyo siwezi kucheza na time yako wakati ungeweza kucheza na hata na wife, umeelewa?
Yeah, kweli.
Yeah, so na respect hiyo. Kwa hiyo mtu wote anaweza kuongea any negative point kwenye whatever, jua kwamba ni wewe the way wewe unaona na utakuforce mwingine aone.
Yeah.
Yaani wewe una kichwa chako Sky, unataka ushike na nusu ya kichwa changu kwa sababu nikufuatishe wewe. Wewe baki na kichwa chako na mimi baki na kichwa changu.
Okay. Sure.
Usitake mimi niamini unachokiamini wewe. Usiseme you know anything stupid, yani kitu ambacho hakina maana.
Haiwezekani. Yeah.
So love and respect, peace kwa kila mmoja. Blood BLOOD, YouTube, Chid Beenz na kote kote, na soon naachia ngoma nyingine Don't Cry ipo pia nao kwenye YouTube yangu ile ambayo nimefanya na Tupenga.
Situpenga.
Nimeshoot video na msubiri bwana Hussein Mchozi aje tumalizie hizo pati mbili tatu tuwasogezee.
Okay. Kitu kitoke.
Ya pia wanene wana project yao, nimefanya tena verse na video kali, fanya magorofani pale, bonge la video. Shout out kwa kila mtu, shout out kwa Omi Pa, shout out kwa P Madola Nzino huyu bwana, shout out kwa Mama Benz.
Yeah, man.
Mamangu sasa hivi amekuwa bonge la shabiki yangu, alikuwa bonge la shabiki yangu, lakini alikuwa anasikitika sana sometimes, saa zingine alikuwa anachukulia poa, na amekuwa bonge la shabiki yangu.
Sasa hivi kazidisha. Oh, yeah, man. Yeah, man. Okay.
Shout out kwa kila mmoja ananisikiliza, shout out kwa watu wangu wa Kunduchi, shout out kwa watu wangu wa Kimara, umeona bwana, shout out kwa kila mtu ambaye anatupa support, na zaidi zaidi shout out kwa mami ambaye ananipa tough na ananionyesha kwamba ikiwa watu wote walikimbia mimi nipo, right?
Yeah. Yeah, man.
So nahisi wataanza kurudi moja mmoja. Mimi nawaonyesha kwamba jamani, niko naye mimi huyu, ana neno.
Okay.
So please please please, tuweni wengi kumsupport, tumpeni nguvu.
Yeah.
So peace yo.
Peace, Frederick Bundala Skywalker, hadi siku nyingine tena, kwa heri.